Wa 31, Biblia inasema maneno yafuatayo: bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Fungu hili, aya hii au sehemu hii ya Biblia ambayo ni fungu kama la mwisho katika sura ya 40, ukilitazama kwa wale ambao wanajua uandishi na wale ambao wanajua wanasoma habari za maandiko wanaweza kuelewa kwamba fungu hili limegawanywa katika makundi makubwa manne kutokana na alama zake zilizowekwa, na kila sehemu na kila section au kila sehemu ina ujumbe, ina jambo fulani ambayo inazungumzia. Kila sehemu ina ujumbe wake, kila sehemu ina ujumbe wake. Kwa hiyo hapa kuna maeneo, kuna mawazo au kuna mafundisho au kuna nadharia au tunaweza kusema kuna mambo yapatayo manne makubwa. Kila wazo lipo katika aya moja au katika sehemu moja. Na ukitaka kuzijua sehemu hizo, ya kwanza ni hii A ambayo tunaweza kusema kama A, inasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu nini? Mpya. Hilo linajitosheleza, ni habari kamili iliyopo pale ambayo unaweza ukaizungumzia kwa muda wa kutosha. Lakini sehemu ya pili ya B yake, sehemu ya pili sasa inasema tena watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hiyo nayo inajitegemea, nayo ina ujumbe wake, ina habari yake, ina habari zake, ina wazo lake. Hiyo ni B. Ya tatu, sehemu ya C. C inasema watapiga mbio wala hawatafanya nini? Hawatachoka. Hiyo nayo ina wazo lingine, inazungumzia jambo fulani. Na ya nne inasema watakwenda kwa miguu wala hawatafanya nini? Hawatazimia. Ukitazama ni kama ina ujumbe mmoja, lakini umegawanywa katika vikundi au katika vipengele vinne. Mimi sitazungumzia vinne vyote, huenda nikazungumzia viwili tu vya mwanzo, viwili tu vya mwanzo, na nitaanza na kile sehemu ya pili ya B yake. A inasema bali wao wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Wale ikazungumza nikawa na neno huku na huku sehemu mbili, lakini ya pili yake inasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hapa ndipo nitaanzia na nitaanza kuzungumza habari ya tai. Nitazungumzia habari za tai. Kwa nini Mungu amchukue tai? Kwanza ameanza kueleza wazo la kwamba wale wanaomngoja Bwana, wale wanaomngoja Bwana, wale. Kwa hiyo anapozungumzia hapa, anawahusisha, anawalinganisha na tai, au anawaonyesha kana kwamba wao watakwenda kama tai, atawapatia mabawa kama tai, watapaa kwa mbawa kama za tai, wao wamngojao Bwana. Lakini katikati akaweka wanaomngoja Bwana watapata nguvu nini? Mpya. Sasa hapa wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, lakini kwenye sehemu ya pili anaelezea watapaa juu nao watapanda kwa mbawa za nini? Za tai. Kwa hiyo ni wale wale. Kwa hiyo msingi wa watu wanaozungumziwa hapa ni wale wanaomngoja Bwana. Kwa hiyo akasema kuna mambo mawili yatatokea. Moja ni kwamba watapata nguvu mpya, lakini la pili watapaa juu kwa mbawa kama nini? Tai. Sasa kuna wimbo mmoja huwa tunaimba sisi wa Waadventista wa Sabato na hata madhehebu mengine, unasema nataka kupanda nini? Unasemaje huo wimbo?
Waimbaji, si mngekuwa mmeshaanza kuimba hapa kidogo. Kila siku napanda juu kwa imani na Bwana uniongoze. Imetosha, hakuna wimbo baadaye. Ni kwamba huu wimbo ni ombi. Bwana sana. Una ombi ndani yake kwamba nataka kupanda wapi? Juu. Nataka kupanda juu. Na mimi ndio nataka nizungumze hapa, tutapanda juu. Biblia imesema tutapanda kwa mbawa za tai. Bwana asifiwe sana. Tutapanda kwa mbawa za nini? Za tai. Huyu tai ni nani? Kwa nini Mungu alipatie mbawa za tai? Tai ni nini? Nitamwelezea kidogo halafu nitazungumza. Kuna mambo, kuna sifa zipatazo 8. Ingawa unaweza ukajichagua ukapata zingine zaidi, lakini mimi nimechagua sifa 8 muhimu ambazo watu wamngojao Bwana watapanda kwa mbawa hizo. Bwana asifiwe sana. Tai ni ndege mkubwa wa familia ya aina fulani ya ndege ambao ni wawindaji. Na kuna aina nyingi za tai katika ulimwengu huu, ziko nyingi sana, ziko aina nyingi za tai. Kuna tai wa rangi ya dhahabu, kuna tai wa Ufilipino, kuna tai mwenye mkia mweupe, na kuna tai nyingi, na kuna tai za aina nyingi. Inasemekana wataalamu wanasema kuna aina zipatazo 60 za tai. Bwana asifiwe sana. Na wanaoishi hapa duniani wako katika Afrika, wako bara la Asia, wako bara la Ulaya. Hawa tai, kwa sababu kuna aina mbalimbali za tai, wana maumbile tofauti, lakini kuna tai moja mkubwa sana anaitwa Steller Sea Eagle. Huyo ni tai ambaye anapenda sana kuchukua hata samaki kwenye bahari. Yeye anasemekana kwamba ana uzito wa kilo 6.7. Huyu tai ana makucha marefu sana, na akishika kitu ile makucha yake yana nguvu, yana misuli, yanaweza kushika samaki yakamchukua kutoka kwenye bahari na akapaa naye. Bwana asifiwe sana. Huyo ni tai, ana uwezo mkubwa wa kuona. Huyo tai. Tai mwenye mabawa marefu kuliko wote anaitwa White Tailed Eagle kwa Kinyakyusa hicho, yaani tai mwenye mkia mweupe. Huyo mabawa yake yanaweza kufikia sentimita zaidi ya sentimita 218. Ni mita ngapi hizo? Mita 2. Kwa hiyo na hesabu 1, 2. Hiyo ni bawa moja, halafu hesabu na upande mwingine 1, 1, 2. Kwa hiyo akitanua bawa mpaka pale na mpaka hapa, mabawa yake. Ninahesabu hapa hatua, maana hatua zinakaribiana na mita. Kwa hiyo huyo na tai mwingine ni yule anaitwa tai wa Filipino. Hawa ndio wanaoongoza kwa urefu katika ulimwengu huu. Yeye Filipino yeye ana mita 1 mabawa yake, lakini yule mkubwa ndio yule ambaye ana mita zaidi ya 2, maana zaidi ni sentimita 218 na pointi kule juu. Tai ana uwezo wa kuishi maisha ya miaka 70, miaka 70 kama binadamu, lakini maisha yake yamegawanywa katika awamu ngapi? Mbili. Kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili, tutaiona tutakapokuwa tukiangalia. Sasa kwa nini tunachukua tai? Tai yamesemwa katika Biblia katika mtazamo chanya, na hata watu wa Mungu wanafananishwa, wanapandishwa au wanapewa mbawa za tai. Amezungumza sana, amefahamika sana tai, tunawafahamu wengi, hata sisi tunaoishi katika jangwa la Sahara, na hata mataifa mbalimbali ulimwenguni yamemtumia tai kama alama yao, kama nembo yao ya nchi zao. Na nembo ya tai, nchi zinazotumia nembo ya tai, baadhi ya nchi zinazotumia nembo ya tai ni kama Zambia, Zimbabwe, Namibia na Sudani ya Kusini katika nchi za Afrika. Lakini katika nchi ya Marekani inatumia tai kama nembo yao, ingawa hapo nyuma ilipendekezwa kutumia bata wa mwitu. Kuna mtu mmoja alichagua kwamba itumike wewe, lakini baadaye katika kikao chao kinaitwa Continental wakamteua katika mwaka wa 1782 walipoketi wakateua tai aweze kuwa alama ya taifa lao. Watanzania, alama ya taifa ni ipi? Ni twiga. Lakini wengine wamechagua tai, kuna wengine wamechagua korongo kama kule Uganda na kadhalika. Kwa hiyo tai katika taifa la Marekani, tai wanajivunia sana, wanamheshimu, anaitwa Bald Eagle. Yaani tai mwenye, kama wanasema ana kipara lakini hana kipara, ni kwamba ana kichwa cheupe. Katika Biblia tai hawa wanatumika kama ishara ya nguvu na uhuisho na uwezo wa kuwa na maono makubwa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia inakudokeza hayo, nguvu, uhuisho wa nguvu kama ishara ya nguvu, na uhuisho wa nguvu hizo, na uhuisho wa maisha wakati mwingine, pamoja na kuwa na maono makubwa. Yapo mambo manane ambayo tutayapitia kwenda kuyaangalia. Ukisoma ile Isaya imeanza na jambo fulani ikizungumzia vijana. Ile fungu la 30 huko ukilisoma linasema hata vijana watazimia na kuchoka, sinasema hivyo? Na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana, ndio fungu la 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu nini mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio watachoka kama tulivyosoma. Lakini naomba mtu mmoja anisomee katika Ayubu. Soma msomaji ambaye nilikuwa nimeomba Yohana anisomee, mpatie microphone haraka haraka tunapokwenda. Katika Ayubu 9 na mstari wa 25 na 26, tai anazungumzwa.
Ayubu 9:25 imeandikwa, basi siku zangu zina mbio kuliko tarishi,
Sikilizeni hapa. Siku zangu zina mbio kuliko tarishi, zakimbia wala hazioni mema,
zakimbia wala hazioni mema, zimepita kama merikebu ziendazo mbio, mfano wa tai ayashukiaye mawindo.
zimepita kama merikebu ziendazo mbio. Mfano wa tai ayashukia nini?
Mawindo.
Mawindo. Tai amezungumzwa. Tai amepewa sifa nyingi. Swali ni hili, kwa nini Biblia imemtumia tai kama mwindaji, kama aliyekwenda kasi, kama ishara ya nguvu, kama ishara ya uhuisho wa maisha? Kwa nini ametumika hivyo? Ana sifa za hali ya juu, ametumika kama kielelezo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujifunza sisi mambo ya kiroho na mambo ya kimaisha kutokana na tai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini nimesema nimeteua mambo mangapi? Manane. La kwanza ambayo tunaweza kujifunza kwa tai, tai ana uwezo mkubwa wa kuona kuliko ndege wengine. Uwezo wa kuona, uwezo wa kuona kwa mbali, uwezo wa kuona ni mara 4 mpaka 8 ya uwezo wa binadamu. Yaani tai anakuzidi kuanzia mara 4. Ukisema mara 4 maana yake ni tai asiyeona vizuri. Yaani tai asiyeweza kuona vizuri ni yule ambaye anakuzidi mara ngapi? Mara 4. Lakini tai ambaye ni mzima, ambaye yuko vizuri, anakuzidi mara 8 kwa kuona. Wakati nikiwa mdogo, kabla sijaamini, sikujua, lakini baadaye nilipojifunza Biblia nikaelewa. Nilipokuwa mdogo, kulikuwa na watu hawa wasanii hawa, Wasukuma wanaita balingi. Walikuwa wanasema ili uweze kuimba vizuri na uweze kuwa na maono ya kutunga na nyimbo, utemebe tubombeshi. Unachangiwa dawa ya tai. Kwa hiyo tai ana uwezo wa kuona kwa mbali sana, na ukubwa wa macho yake karibu sawa na macho ya binadamu. Ile jicho ni kubwa, Linakaribiana na la kwako, wakati hiyo kichwa chake ni kidogo. Kwa hali hiyo wanasema tai ana uwezo wa kumwona sungura mdogo akiwa kilomita 3 na zaidi. Wewe, sisi binadamu, hata akiwekwa mita 100 unashindwa kuona, hasa kama mimi huyu. Mimi ukinitolea haya maglasi haya, hata hapo siwezi kukutambua vizuri. Ila sasa hivi naona nasaidiwa na vyuma vyuma hivi, ila kusoma tena nasoma vizuri. Lakini yeye ana uwezo wa kuona sungura vizuri akiwa kilomita 3. Nani mwanadamu ana uwezo huu? Huyo ni tai. Na inasemekana ukubwa wa macho yake unazidi ukubwa wa ubongo. Sisi ubongo ni mkubwa kuliko macho, si kweli? Yeye macho ni makubwa kuliko nini? Ubongo. Tai huyo macho yake yanaangalia kwa mbali. Ni ndege ambaye macho yake yamebarikiwa uwezo wa kuona kwa mbali sana, kwa uwazi kabisa kabisa. Na inasemekana ya kwamba tai, ikiwa kuna tai mwingine yuko mbali, mwenzake ana uwezo wa kumwona tai mwenzake akiwa maili 50, mwenzake akiwa anaruka mahali fulani, maili 50 sasa kilomita 80. Kilomita 80 kutoka hapa ni kama kwenda wapi? Kutoka hapa kwenda Shinyanga ni kilomita 160, si ndio? Sasa chukua kutoka hapa katikati ya Mwanza na Shinyanga, ya Mwanza na Shinyanga ndio ujue. Sasa tai mwingine akiwa kule anamuona mwenzake na anamtambua huyo ni tai mwenzake, kilomita 80. Na kwa hiyo tai sasa, kwa sababu ya uwezo wake wa kuona, anapoona mawindo anayaangalia akiwa kwa mbali na anashuka kwa kasi kubwa sana katika kuwinda mawindo yake, na kasi hiyo nitakueleza, lakini soma kitabu cha Ayubu 39 usikilize anavyofanya. Biblia inamtambua kwamba anaenda kwa kasi huyu kiumbe.
Ayubu
39 mstari wa 27 mpaka 29. Soma.
39:27 imeandikwa, je, tai hupaa juu kwa amri yako
Anazungumza tai, je, anapaa kwa amri yako
na kufanya kiota chake mahali pa juu?
na kuweka kioto chake mahali pa juu?
Hukaa jabalini, ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali
Hukaa jabalini, ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni.
na ngomeni. Toka huko yeye
Kutokea huko sasa yeye huchungulia mawindo,
huchungulia mawindo, macho yake yaangalia toka mbali,
macho yake yanaangalia kutoka wapi?
kutoka mbali.
Kutoka mbali.
Makinda yake nayo hufyonza damu.
Basi natosha. Macho yake yanaangalia kutoka mbali, ana uwezo wa kuona mbali. Anatufundisha nini? Mungu anataka kutuambia nini hapa? Sikiliza, anatufundisha kwamba sisi kama binadamu, na maana Biblia imeandikwa kwa ajili yetu, haikuandikwa kwamba ni kitabu cha kutufundisha habari za ndege. Hakikuandikwa kwamba kitufundisha habari ya mbuzi, habari ya ng'ombe, kimezungumza, lakini amekiandika kwa sababu ya ukombozi na kuwa ya kujifunza kutokana na viumbe vyake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mwandishi wa Zaburi akasema vyote vinautangaza utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na ndio maana sema, anauliza swali, nani unafanya anapaa kwa amri ya nani? Na maana yake urejee kwamba ni uwezo wa Mungu aliyomwekea. Na kuna jambo la kujifunza sisi kama binadamu, na hasa linalohusu maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kawaida ya kimwili. Maana yake ni kwamba sisi kama binadamu tunatakiwa kuwa watu wa maono. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuangalie maono yetu, na tunapokuwa tunayatazama maono yetu, hatusiangalie pembeni mpaka tuweze kuyapata, kama tai anavyoweza kufanya. Yeye akiona maono anakuwa na focus na hawezi kubabaishwa na kitu kingine njiani mpaka amefikia mawindo, licha ya vikwazo vingi, hata kama na hali ya hewa.
Kwa hiyo hiyo ndiyo siri ya kuelekea mafanikio katika maisha yetu. Tujifunze kwa tai. Ukitaka kupaa katika maisha yako, omba kupewa mabawa ya tai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Omba Mungu akupatie nguvu mpya na mabawa ya tai uweze kupaa. Haijalishi katika uchumi, haijalishi katika maisha yako ya kiroho, unataka kupaa, mbawa za tai. Unataka kupaa kimaisha, mbawa za tai. Omba upewe mabawa ya tai, sio ya ndege wengine. Unajua kuna ndege wengine wazembe kuruka kama kanga. Kanga anaruka mara ngapi? Mara moja. Akiruka, mimi nimewinda, sidanganyi. Akiruka anajifanya anakunya na mavi yake huko juu, ni woga tu. Halafu akianguka hawezi kuruka tena, anabaki tu sasa anatembea na kuruka na kutembea, kukimbia, anachoka, mmemkamata. Usicheze na tai, tai utachoka mwenyewe. Yeye kadri anavyopaa juu ndivyo anavyopata nguvu mpya na ndivyo anavyoweza kustarehe. Tai huyo. Sikiliza, mamia ya watu hodari duniani waliowahi kuishi na kupita, wakiwemo watu maarufu sana duniani na viongozi wakubwa, walikuwa ni watu wa maono na focus katika maisha yao. Haleluya! Walikuwa ni watu wa maono. Maana yake, kwa sababu tai anaona, na wewe jifunze kuona, uwe mtu wa maono. Ili dunia iweze kufanikiwa, inahitaji watu kama hao, watu wenye maono. Katika historia hii tunajifunza habari za Abraham Lincoln ambaye alikuwa ni rais wa 16. Alitawala wakati wa mgogoro mkubwa katika utawala wake, vita vya wenyewe kwa wenyewe, mambo ya utumwa yanaleta shida, watu wamekuwa na migomo ya hapa na pale. Lakini huyu mtu kwa sababu ya focus inakuwa na maono makubwa, akaiona Marekani imeunganika na kuwa taifa lenye nguvu, na akasimamia na akafanikisha. Bwana asifiwe sana. Abraham Lincoln, nenda katika vikumbukumbu zote za kihistoria. Wewe kama ni vijana ambao mnapenda kuguga Google Abraham Lincoln ndiye rais anayesifika katika marais wote wa Marekani kwa sababu alikuwa ni rais mwenye focus, ni rais aliyekuwa mwenye maono. Mwanadamu unapaswa kuwa na maono. Bwana asifiwe sana. Dunia inahitaji watu wenye maono. Kwa nini? Kwa sababu watu wasio na maono ya mbali wanaweza kuleta vurugu katika jamii na kuweza kuigawanya jamii na isiweze kufanya maendeleo yoyote. Watu wasiokuwa na maono hawajali hata kutunza vitu walivyovikuta katika wakati ule, na ndio maana hata familia zisizokuwa na maono, kama watoto hawana maono na baba alikuwa na maono na watoto hawana maono, akishaondoka familia inasambaratika, mali zinakwisha, wanakwisha, maana hawana maono, hawana maono. Watu wasioona mbali wanaharibu hata mahusiano ya wanadamu kwa wanadamu, mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya taasisi, kwa sababu hawana maono. Watu wasio na maono hawaogopi hata kuharibu rasilimali za asili kwa faida yao binafsi. Hawana maono. Watu wasio na maono hawaogopi kufanya ufisadi, maana hawana maono. Watu wasio na maono hawawezi kufikiria hata maisha yao baada ya kufa kuna nini, lakini mwenye maono anaona mbingu mpya na nchi mpya bado hai. Japo anaishi katika ulimwengu ulioasi, lakini mbali kwa mbali anaona Mungu, anaona makazi mapya ya milele. Watu wasio na maono hawawezi kuona hayo. Watu wenye maono wanafukuzia kilicho bora katika maisha yao. Watu wasio na maono hawawezi kuishi kufikiria maisha ya baadaye ya familia zao na ulimwengu. Lakini wenye maono kama tai wanaona kwa mbali na wanakuwa na focus. Sifa ya pili ya ndege huyu ni ndege wasioogopa mawindo. Bwana asifiwe. Tai ni ndege asiyoogopa mawindo yoyote. Akinuia au mnyama mkubwa kuliko yeye atamchukua.
Na atamwangamiza. Kuna mbuzi wanaitwa mbuzi wa milimani, na tai anawapenda sana mbuzi wa milimani kwa sababu ni rahisi kuweza kuangamiza. Wanapenda kukaa kwenye majabali kule. Anakuwa juu na yeye kwenye jabali, anamwona mbuzi mahali fulani, wale mbuzi wa majabalini wale, anashuka kwa kasi, anakwenda anamnoa, anamshika kwa miguu yake na makucha yake, anamnyanyua kutoka mahali alipo, anaanza kumvuta, halafu anampeleka mahali ambapo hatashika, anamwachia, anaenda anaanguka, anaumia, kama amekufa anakufa, halafu anakuja anamvuta na tai anakula. Tai haogopi kwamba ni kubwa. Tai hatishwi. Hata ukiangalia filamu zako unaweza kuziona. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kawaida, usiogope kufanya jambo gumu. Halo, unanielewa? Lakini usiogope kufanya jambo nini gumu. Kuna watu watatokea wenye kucha wewe watu wa haili halipo, hao hawajafanya, wewe umelitoa wapi? Watakupigia kelele. Focus kwenye maono yako, mradi unajua ya kwamba hilo liko fresh, sio mzoga. Maana nitazungumza tai huwa hali mzoga. Kama ni mawindo yako, unajua ya kwamba yako hai, yako sawasawa na mapenzi ya Mungu, focus kwenye jambo lako, na Mungu atakupa mabawa ya tai na utakwenda kwa kasi ambayo hawakutegemea. Unajua tai hana makelele mengi, ila ana focus. Kuna ndege ambao wana kelele nyingi, hata wakija hapa mpaka wanarudi, na mmoja wapo ni kunguru. Na kuna watu wanaishi kama kunguru, nenda Dar es Salaam, hata lolote anaofanya anapoteza mzoga, unaacha kama mzoga, ukiacha nyuma yako hapa anakwapua, sio amefanya kwapua, mpaka na kwapua na vitambaa vya watoto kunguru. Lakini kelele tupu, mji mzima kelele. Hata kwangu pale Manyara huwa inakuja, mama anayafahamu yanakuja. Upendo ni kwamba ukipiga mmoja akifa wamehama, maana ni waoga. Kwa hiyo tai haogopi jambo. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, usiogope kufanya jambo. Usiogope kukabiliana na watu wakubwa na waliokuzidi umri, elimu, lakini hakikisha kuwa unapigania kile ambacho umekusudia, ambacho kiko sawasawa na mapenzi ya Mungu, na unajua kinatimiza mapenzi ya Mungu. Simama nacho bila kuogopa. Bwana asifiwe sana. Na mmojawapo watu waliokuwa na focus kama hawa watu aina hii ni mmojawapo ni Daudi. Daudi ambaye mnamfahamu alimpiga nani? Goliathi, jitu lililoshindikana, jitu ambalo watu wamesomea vita wanaliogopa. Mfalme anajifungia, makamanda wanajifungia. Daudi anaondoka na mawe mangapi? Matano, na anakwenda anapiga kwa kutumia jiwe ngapi? Moja, na mawe yakabaki, maana alipewa nguvu mpya na mbao kubwa, na linatisha, linatukana watu, linaaibisha taifa la Israeli. Hakupiga makelele mengi, aliondoka na mawe mangapi? Unajua kwa nini Daudi alikwenda? Kwanza alimwamini Mungu. Pili, alijua kwamba katika changamoto kuna fursa. Haleluya! Katika changamoto kuna nini? Changamoto ya lile jitu ni ukubwa, si ni kweli? Ni nini? Kifua kipana ilikuwa inawatishi, ndio changamoto iliyokuwa. Daudi akasema huu ukubwa ndio fursa. Kwa sababu gani? Kwa kombeo siwezi kukosea hata shabaha. Ikangekuwa kembamba naweza nikakosa, lakini ni kubwa hilo lote na likichwa limejaa hivi, wala sihangaiki kuchukua mawe mengi, nachukua mangapi tu? Matano. Siwezi kukosa shabaha kwa jitu. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo, ukubwa wa Goliath.
Jifunze kuona maono ndani ya changamoto. Jifunze kuona, na utajifunza kuona ugumu wa masomo kama wewe ni mwanafunzi. Usiogope au kuonea aibu kazi unayoifanya. Hiyo hiyo lengo lako kuu ni kuhakikisha unafanikiwa. Usiogope mateso unayoyapata kwa ajili ya imani au kile unachokipitia. Usiogope, wewe utapewa nguvu mpya za tai na maono makubwa zaidi. Usiogope kupeleka injili mahali popote. Usiogope kuwa missionary. Usiogope kama Mungu anataka kufanya jambo kwa faida yake, lifanye. Usiogope. Ya kwamba katika haya yote tujifunze kutokana na tai ambaye hata Mungu anajifananisha na tai. Mungu anahitaji tupae juu zaidi. Mungu anahitaji tuwe na maono zaidi. Mungu anahitaji tujue tunachokifanya ni nini. Mungu anataka tusipoteze muda wetu, lakini tuutumie katika kumngoja yeye, maana atatupa nguvu nini mpya. Huenda kama tutapata nafasi mchana, nitazungumzia namna Mungu tunavyoweza tukamngoja. Ni wangapi wanasema Mungu nisaidie, nipe nguvu mpya, nipe maono mapya, niwezeshe kupaa kwa mbawa za tai? Unaweza ukasimama pamoja nami tuweze kuomba. Pasta, nikuombe utuombee. Pasta wa mtaa.
Basi wakati tunaomba, na wewe utakuwa ukiomba hapo binafsi, ili Mungu atusaidie kuwa na macho haya ya kuona na kutenda hivi Mungu anavyohitaji kwa watu wake. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, uishie milele, jina lako litukuzwe. Tunakuhimidi na kulitukuza sana jina lako kwa mavumbuzi makubwa haya uliyotuonyesha na kutupitisha katika neno lako, kwamba hujatuita kuwa watu wa kawaida hivi hivi, umetuita kuwa watu wenye njozi. Leo tunasimama hivi mbele zako, mtu mmoja mmoja akijihoji, je, katika Ukristo wangu nina maono, nina jicho kama la tai, nayaona na yachuchumilia yaliyo mbali, na yatazama kama Musa alivyoyaona, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, kwa kuwa aliyaona yaliyo mazuri na bora zaidi kuliko anasa na ulimwengu wote wa kipindi hicho cha Misri. Sisi nasi tumesimama Bwana, wajua unyonge wetu na udhaifu unaotuangusha na kutufanya tushindwe kwa sababu ya uzembe. Huenda tunazembea hata katika maombi, si tu haya ya mfululizo huu, lakini na mengine kule nyumbani. Ibada zimekufa, tumekuwa na nyumba zenye migogoro, tumekuwa na familia zenye fujo, tumekuwa na ujana usioeleweka. Bwana, tunakusihi mchana huu tukiwa tumesimama, tupatie maongozi yako mema, tupatie njozi zako njema, kwa kuwa ndiwe uliyesema, wajapokuwa wajinga hawatapotea, maana wakiwa na Bwana wataongozwa na Bwana. Sisi twaomba kama tulivyokuja hivi mbele zako mchana wa leo, mbarikie kila mtoto wako, tushike na mkono wako, tuongoze na mkono wako usioshinda. Hata kama tuliteleza na kushindwa katika majaribu fulani kwa kukutana na vigingi maishani vilivyotufanya.